Mimi naitwa Agustino Lawi Lori, afisa au mhifadhi wa wanyamapori halmashauri ya wilaya Ikungi. Na katika wilaya yetu tumepata bahati ya kuona mnyama anaitwa kaka kuona au kwa Kiingereza inaitwa ground pangolin. Mnyama huyu ni mnyama adimu, ni wanyama wachache kwa sababu chakula chake ni mchwa, na hizi fimbo nilizobeba hizi kwa sababu iko kwenye sehemu ya captive. Kwa hiyo tunadumbukiza hizi njiti kwenye nani ya mchwa, kichuguu cha mchwa, alafu mchwa ukipanda hivi tunawachukua tunaweka kwenye mfuko, alafu tunapelekea anakula. Hiyo inaitwa termite fishing kwa kitaalamu. Na mnyama huyu ni sawa na mnyama mwingine kama mnyama mwingine, na kama mnyama mwingine kuna sababu kuu tatu za kuhifadhi. Moja ni kimazingira, ya pili ni kiuchumi, ya tatu ni kijamii. Na tukianza na kimazingira ni kwamba huyu ni mnyama kama mnyama tulivyosema anakula mchwa. Yeye anakula mchwa na yeye analiwa na wanyama wengine kama fisi, chui, simba. Kwa hiyo ni sehemu ya mfumo ekolojia kimazingira. Na kimfumo ekolojia au kimazingira anapumua kama mnyama, anapumua hewa ya carbon dioxide ambayo inavutwa na mmea, na mmea unapumua oxygen ambayo yeye mnyama anapumua carbon dioxide ambayo inavutwa na mmea, na mmea unatumia carbon dioxide. Kwa hiyo ni sehemu ya mfumo ekolojia, kuna mtegemeano. Na sababu ya pili ni ya kiuchumi. Ya kiuchumi ni masuala ya thamani ya nyara, kwa mfano masuala ya utalii na kupiga picha. Lakini mnyama huyu thamani yake sio kubwa sana, ni dola za Kimarekani dola 100. Yaani anazidiwa mpaka na karungu yeye. Na sijajua kwa sasa usafiri haijatengenezwa sana kwa sababu ya sababu ya tatu ya kiuhifadhi, nilisema ya kwanza ni ya kimazingira, ya pili kiuchumi, ya tatu ni kijamii. Mnyama huyu amebeba thamani kubwa ya kumhifadhi kwa sababu amebeba thamani kubwa ya kijamii. Kwa mfano, watu wengi wanasema akionekana mnyama huyu ni bahati. Ya makabila ambayo yanakaa porini wanajulikana wanyama porini, wanajua tu ukimwekea sijui mkuki wanajua anaashiria kitu fulani, vita. Akiwa kwenye maji wanajua ni mvua itanyesha, ukileta zao fulani najua mwaka huu utavuna.
Sauti inapata.
Lakini hizi sababu za kijamii ambazo tuzingatie sana. Lakini sisi wahifadhi tunahifadhi wanyama kwa sababu hata ya kijamii. Waganga wa kienyeji kwa mfano magamba, kwa mfano tulikuta kule Kikio, kata ya Kikio kule kijiji cha Nkundi. Yaani mpaka leo angekuwa watu wameshagawana zile waganga wa kienyeji wameshachukua yale magamba, kwa sababu mnyama huyu anabeba sababu thamani ya kuhifadhi kijamii zaidi. Kwa hiyo sisi tunahifadhi kwa sababu hiyo zaidi, na anabeba thamani ya kijamii. Na tumesema ni mnyama adimu na ana kama nilivyosema anakula mchwa na anaonekana usiku. Na ni sio mkubwa sana. Analingana na hawa vicheche, lakini inachobeba kwamba aonekana mkubwa ni haya magamba. Ni mnyama tu anabeba magamba mengi katika mwili wake kuliko mnyama mwingine yeyote. Na anaishi kati ya miaka nakadiriwa mpaka anaishi mpaka miaka 20, 21. Na ya, kwa hiyo karibu ni kumuona huyu mnyama. Twende tukamuone.
Labda nikuulize tu, na taarifa hizi mlizipataje kuhusu huyu kaka kuona?
Tulipata taarifa za kuonekana kwa kuona katika wilaya yetu ya Ikungi. Kuna mwananchi mwema kwa siri alipiga simu kwa mkurugenzi, kwa Mheshimiwa DC, na bahati nzuri alikuwa safarini, alafu akampigia mkurugenzi wetu, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ikungi Bwana Kijazi, na akatuita idara ya maliasili na ardhi kwenda kumuona huyu mnyama. Na tulivyofuatilia tukakuta mnyama muda wa saa 6 usiku. Mwenyeji wa mji huo anaitwa Tio Timu, alisema mbwa walikuwa wanabweka sana usiku. Akaona fikiri mnyama mkali, akapanda kwenye tembe, akamulika mulika, akakuta mnyama yuko ni mdogo, yuko chini. Akashuka na kumsogelea mnyama na akawatahadharisha mbwa wake, akaamrisha mbwa wake wasimzuru, na hatimaye yule mnyama aliwahi kuingia kwenye boma lake na akawa salama, na amekaa siku 3 katika hiyo boma katika.